Shikamoo Mzee Kidude.
Haya, marahaba. Haya, vipi tena mwali wetu tena? Maana tumekuoza juzi tena leo umeanza kutembea mtaani. Ai, basi wewe ulitakiwa ukae nyumbani usugue gaga. Tena unaanza kutembea. Haya, unaenda wapi mchana kweupe namna hii?
Ah, babu, kukaa nyumbani unadhani kuna raha? Yaani mi hapa kwenyewe tu, yani hapa nishakuwa hoi. Hapa mguu huu unauona hivi, nataka niende kwa mganga ili nikamtulize kidogo mme wangu, maana mi ndio nishachoka.
Eh, yamekuwa yepi tena mpaka kufikia hapo? Nyie watoto wa siku hizi mna viranga hivi, mnashindwa kutafuta hekima za wazee tu mkajifunza maisha, mnaanza kukimbilia kwa waganga. Jamani, mbona kutufanya hivi?
Hapana babu, sio kwa kupenda. Mimi wala hata nilikuwa sina wazo hilo alipokuwa ananioa, lakini imefika mahali mimi ishanikaa kohoni, yaani mi nishachoka.
Hebu niambie kulikoni, labda ninaweza nikakusaidia.
Babu, kama unavyojua, yule mzee ambaye niko naye kwenye mahusiano alifiwa na mkewe miaka 7 iliyopita. Kiumri kanizidi yule, miaka 32 hivi. Jamani, mzee anagubu, sijapata kuona. Hataki nishika simu. Akiniona na chati anakasirika, anatafuta kazi ya kunipa. Yaani lazima muda wote niwe nafanya kazi. Atasema nikate kucha, mara o ninyoe ndevu, mara leo nimegoma. Basi ili mradi tu. Juzi sasa nimemnyoa ndevu, leo anataka tena. Nimekataa, anasema nina jeuri. Nyie, mbona nimechoka sasa? Muda wa kula sasa utatenga hadi utatenga tena. Ukikaa tu anaanza kalete chumvi, mara sogeza maji ninawishe, mara o, nitakunywa chai na soda iwe pembeni. Yaani anahangaika huyo kama kuku anataka kutaga. Anamwaga maji mezani saa nyingine, yani kitambaa chote, yani inabidi ninyanyuke nianze kufuta tena. Ukikasirika tu, akikuona umekasirika uso wako, anasema itabidi ukafanyiwe kitchen party wewe, unajeuri sana wewe. Yaani tena mimi ina maana nikafanyiwe tena kitchen party. Sitakiwi kukasirika pale, sitakiwi kununa, sitakiwi kuchoka. Ndio yule bwana anavyokuwa. Yaani unafikiri yani kashanifanya mimi hata zaidi ya mfanyakazi wake. Sasa nimefika mahali nimechoka, nataka na mimi nimtulize ili na mimi nivute pumzi kidogo, kwa sababu kama ndio ndoa yenyewe namna hiyo, mwenzangu changa niko hivyo. He, mbona nitazeeka kabla ya wakati wangu? Babu, hebu nisaidie hapo, mi nifanyeje kwanza ili huyu mtu kidogo anipe kupumua.
Aka, basi huu tena mbona mtihani tena, wala sio testi hiyo. Basi mi naona ili swala bwana, nakuachia wewe mtazamaji. Wewe sasa ndo umjibu huyu, msaidie, msaidie huyu dada. Uandike komenti hapo chini tupate kujua tumsaidieje.